Urusi na Marekani sasa zimeingia kwenye awamu ya vita vya moto. Kivipi? Endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amebainisha kuwa nchi hiyo na Marekani sasa zimeingia katika awamu ya moto kutokana na mwendelezo wa utumiaji wa silaha kutoka nchi za Magharibi pamoja na Marekani kuelekea huko Ukraine kwa kisingizio cha vita katika nchi hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la TASS la nchini Urusi, Lavrov ametangaza kwamba sababu nyingine inayoonyesha kuwa Moscow na Washington ziko katika awamu ya vita moto ni kwamba vikosi vya Ukraine vinapigana kwa kutumia silaha za Marekani na silaha za Magharibi kila wakati, na Marekani imekuwa ikitishia kuipatia Ukraine mifumo hatari zaidi ya kuua na kuangamiza na yenye uwezo wa kufika masafa ya mbali zaidi kwa kisingizio cha vita katika nchi hiyo. Sergei Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, naye pia amesema katika mahojiano aliyofanya na shirika la habari la Sputnik la nchini Urusi, akisema kwamba Urusi na Marekani zimeshapita awamu ya vita baridi na kwa sasa ziko katika mapigano ya moja kwa moja. Hapo awali, Paul Craig Roberts, afisa wa zamani wa ikulu ya White House wakati wa utawala wa Ronald Reagan, rais wa zamani wa Marekani, alisema kuwa sera ya kutojali na kutochelea chochote ambayo inafuatwa na serikali ya nchi hiyo katika kuamiliana na Urusi itasababisha mapigano ya nyuklia. Kwa upande wake, Maria Zakharova, msemaji wa wizara hiyo ya mambo ya kigeni, anasema wakati huu ni kipindi ambacho NATO imeshindwa kufanya shughuli zake katika ulimwengu. Kwa mujibu wa Maria Zakharova, msemaji wa wizara hiyo, amesema baada ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya Magharibi NATO huko Brussels kwamba muungano huo hauna chochote cha kujivunia baada ya miaka 74 ya kuwepo kwake, na kwa hiyo wakati umefika kwamba NATO inapaswa kupumzika. Maria Zakharova amesema kuwa hatua na kauli za NATO zinaonyesha kuwa suala la usalama haliendani na shughuli za jumuiya hiyo, na matokeo haya yanaonyesha kuwa ni wakati wa muungano huu wa kijeshi kuhitimisha kazi zake. Matamshi ya msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Urusi yametolewa baada ya Finland kujiunga na NATO. Finland imejiunga rasmi na NATO Jumanne Aprili 4 licha ya maonyo makali ya Urusi. Maafisa wa Urusi wameonya kuwa kujiunga kwa Finland katika jumuiya ya NATO kutazidisha hatari ya kuibuka mapigano. Akizungumzia tukio hilo, Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imetangaza kwamba Helsinki imepoteza utambulisho wa uhuru wake kwa uamuzi huu, na taarifa ya Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesisitiza kwamba kujiunga kwa Finland na NATO kunaweza kuwa na athari mbaya kwa uhusiano wa pande zote mbili. Aidha, ameongeza kusema kwamba kujiunga kwa NATO ndiko kutakakosababisha zaidi vita vya moja kwa moja baina ya Urusi pamoja na Marekani, lakini pia na washirika wengine wa NATO. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo tuliokuwa nayo, lakini kikubwa ni kile alichokizungumza waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov akisema kwamba wakati huu ni Marekani na Urusi kupambana vita vya moto. Naitwa Adamu Hussein na hii ni The Hill TV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Ijumaa karimu, nikutakie Ramadhan njema.